Yusufu. Yusufu. Yusuf.
Naam. Shikamoo baba.
Kavae nguo.
Sawa.
Nisubiri.
Sawa. Vipi babu, nasafiri au?
Hizi nguo zako. Nafikiri maamuzi nitakayokuwa nimeyachukua yatakuwa maamuzi sahihi sana. Naomba uondoke kwenye mji wangu. Naomba uondoke.
Sababu mimi niondoke niende wapi? Hapa ndio nyumbani kwetu. Mimi niondoke nikaishi wapi?
Mimi na wewe tumeshindana tabia. Kila ninachokuelekeza hakuna kuelekea. Kwa maana kwamba nazungumza sana na wewe kuhusu mwenendo na tabia zako, lakini mwenzangu hutaki kunisikia hata kidogo. Sasa nimeona ni vizuri tukawa mbali mimi na wewe. Ondoka tu kwenye mji wangu. Sasa maamuzi yangu ndio hayo. Naomba utoke kwenye mji wangu. Tabia zako zimenichosha. Umeenda mbali zaidi, unafanya mambo yako ya kipuuzi nyumbani kwa dada yako. Wewe huoni kama hizo ni dharau? Usilolijua, mimi sio baba yako. Nenda huko kwa baba yako ambaye atakwambia neno ukamsikiliza, sio mimi. Unanielewa eh?
Mimi kweli baba, hapa siondoki. Mimi hapa ndio nyumbani kwetu. Mimi naenda wapi? Nikakae wapi? Nikaishi wapi? Mimi hapa ndio kwetu na babangu mimi ninayemtambua ni wewe peke yake. Sina baba mwingine na sina kwetu kwingine zaidi ya hapa. Mimi hapa siondoki.
Naomba uondoke. Ondoka.
Mimi
Begi lako hili. Nenda kwa baba yako ambaye atakwambia neno ukamsikiliza. Mimi sio baba yako. Umenielewa? Naomba uondoke. Ondoka. Nimesema ondoka.
Viatu.
Mungu, kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua.
Naam Sheikh. Karibu.
Asante. Shehe, mimi nimeitika wito wako leo.
Sawa. Nashukuru kwa kuitika wito. Nataka nikuulize maswali machache na nikushauri jambo.
Sawa.
Bado una dhamira na lile jambo lako la ndoa eh?
Jambo langu na dhamira langu.
Hivi yule binti ulimfanyia uchunguzi wa kina kweli?
Nilifanyia uchunguzi wa kina na ndio maana dakika ya mwisho tulikuja kwako shehe.
Sawa.
Oh, yeah. Mungu, kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua. Mungu, ikiwa nitavunjika, tumia vipande.
Bibi, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante bibi. Ila bibi, mimi nimekuja hapa nina shida. Nyumbani baba amenifukuza. Ameniambia niondoke nyumbani kwake, pale sio kwetu. Nikamtafute baba yangu, yeye sio baba yangu. Kwa nimekuja hapa bibi, naomba niambie baba yangu yuko wapi na ni nani?
Kwani mligombana?
Hapana.
Kwa nini nakwambia maneno hayo?
Oh,
Kiukweli bibi, hapo mimi sijui, kwa sababu mimi asubuhi nilikuwa nimelala, nikasikia ananiita, nikaamka nikaenda nikamkuta amekaa mlangoni, kaniambia nimsubiri hapo mlangoni, kaingia ndani. Alivyotoka katoka na begi langu, kaniambia niondoke, hanitaki pale, sio nyumbani kwetu, nikamtafute baba yangu. Kwa hiyo naomba kujua baba yangu ni nani na yuko wapi?
Kwa ndo kakuagize uje kwangu mimi ili nikutafutie babako?
Ndiyo.
oh, yeah.
Kanikosea sana adabu, kanikosea sana heshima. Kuzaa kumbe sio kupata. Faida yake ndio hiyo, inakuja kunitukana mimi. Kweli? Kama yeye ni bingwa wa matusi. Mbona sikwambia uende kwenye kaburi la mamako umuulize babako ni nani? Asi matusi haya. Kwani mimi ni mke wake? Amezaa na mimi? Alikuwa mwendawazimu, kichaa. Kuna na akili sawa kweli unavyomuona?
Sasa mimi nataka nikushauri jambo. Naomba uendelee kumfanyia uchunguzi yule binti kwa kina.
Shehe, kwani kuna kitu gani ambacho mimi ninachofichwa? Kama kuna jambo nieleze, kwa sababu yule binti yuko tayari kubadilisha dini na kuipata elimu ya ndoa. Sasa leo hii mtu huyo unamtiliaje shaka? Eh? Mtu huyo unamwekeaje shaka? Na kama yuko tayari kubadilisha dini? Shehe, kama kuna jambo lolote baina ya yule binti umelisikia, basi niambie.
Hapana. Mimi sijamzungumzia mabaya. Ila tu nimekushauri wewe uendelee kumfanyia uchunguzi wa kina. Utabaini jambo.
Shehe, mimi kwa mpango huo najua kwamba jambo langu umeshindana nalo. Sasa tu ni bora niende nikatafute mwalimu mwingine.
Kaniumiza sana. Sikutegemea hata siku moja anaweza kusema maneno hayo. Kunitukana namna hiyo. Sijali mjukuu. Begi ndani, hayo niachie mimi. Yamalize.
Sawa bibi.
Habari?
Salama, mambo?
Safi kwema.
Poa, karibu.
Asante. Mbona uko hapa kwenye mwembe?
Basi tu. Nimeamua kuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka upepo, maana huko ndani joto.
Sawa, lakini mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe ya faragha.
Karibu.
Tungeweza kupata sehemu ambayo tutazungumzia kuliko kuyazungumzia hapa barabarani, kwa maana kwamba kila mtu anapita. Maana kuna mengine sio ya kuyaweka hadharani kila mtu ajue.
Sasa kwa hilo jambo lenyewe lina uzito kiasi gani kiasi kwamba mpaka ushindwe hata kuongelea hapa? Wewe ungesema hapa hapa, kwani kuna mtu mwingine ambaye anapita hapa? Si tuko wawili tu.
Sawa, na ni kweli hakuna mtu, lakini ni njia hii.
Sasa kuna jambo gani hilo zito ambalo unataka kuniambia na umeshindwa kuniambia? Eh? Au kuna malaika msikiliza siri za watu tena kutangaza kwa watu?
Sawa, ngoja tulizungumzie. Labda tu nikuulize swali. Kati yako na shehe kuna mazungumzo gani kati yenu?
Shehe?
Eh.
Aka.
Hamna mazungumzo yoyote?
Mimi sijaongea naye chochote.
Unanikatalia?
Ndiyo, mimi sijui unamaanisha nini kwanza.
Kwa nini shehe akutilie shaka wewe? Ina maana shehe anakutambua zaidi kuliko mimi.
Sasa issue inakuja moja, nitamzuia binadamu kuongea juu yangu?
Sasa mimi nataka nijue baina yako wewe na shehe kitu gani kinaendelea baina yenu?
Baba we.
Ndio nakwambia hivyo.
Unapata ujasiri gani kunipanda kichwani?
Unaona kwamba nakupanda kichwani, si ndio?
Oya, usinizingue. Masuala kwanza kupelekeshana kama gari bovu mimi mwenyewe siyawezi. Alafu sikia, sawa? Nenda kamfuate yoshe wako na maneno aliyokuambia, nenda kamuulize vizuri kuhusu mimi kwa sababu wewe usimeamua kwenda kumfuata yoshe wako.
Kwa maneno aliyoongea shehe ni sahihi, si ndio?
Kondakta kabisa hujakosea. Ipo hivi, ngoja mimi nikuweke wazi. Mimi na biashara zangu. Kama mwenyewe unataka kwa kuwa bado hujanionja, twende ndani tukamalizane hela yako tu. Umeona?
Sasa sikia, mimi sio hao unaowazungumzia, sawa? Na ndio maana nilitafuta sheria, sawa? Umenielewa?
Ni hivi, nikitoka hapa, huu mguu unaotoka hapa, naenda kumfuata wote ila mandazi mwenzio. Naenda kumpa vidonge vyako sababu inaonekana wewe na yeye wote mna malaria ya akili.
Sasa sikia, kwa taratibu zenyewe ni kama hizo. Hiyo ndoa yenyewe sasa mimi naona iwe basi mimi na wewe.
Mimi mwenyewe nataka kabisa iwe hivyo. Namfuata wewe mjinga mwenzako, chizi mkubwa wewe. Mzee, una shida gani wewe? Akili yako inafanya kazi sawa sawa? Yaani nimekutoa akili mpaka hata sielewi. Kilichokutuma na kwenda kumfuata mchumba wangu na kwenda kumwambia maneno yangu kinakuhusu nini wewe? Wewe unakuwa mbea mbea sana wewe. Yaani hiyo kanzu uliyovaa unakosea, utakao uvae dera uanze kuongea masuala ya umbea wewe. Bichwa kubwa akili una. Yaani nimekutoa akili, yaani nakuona sisi kama mtu wa aina gani? Mbaba punguani. Eh? Unashindwa kukaa na busara zako, kufuga busara zako na kutafuta mali. Kazi kufuga minywele tu kama msokoto wa bangi. Aisee, nimekutoa akili sana wewe. Niko nabaki kumtukana mtoto wako tu, mara si una akili, mara si nini. Kumbe nakosea, itakuwa ni kutukana wewe baba mtu mzima akili una. Hehe, kama mimi ni malaya na kuhusu nini? Mara umchunguze, mara nini? Au unataka niolewe na wewe? Unataka niolewe na wewe? Alafu naona kama ulichelewa kwenda kumpa hizo taarifa. Sasa ni hivi. Umeingia choo cha kike. Yaani mguu wako mguu wangu. Kwa sababu naona umeatimba mwenyewe. Haya, hiyo kuongea kuongea kote ulikuwa unanitaka au? Kama unanipenda na unataka basi ongea, fika bei tuendelee. Tuingie ndani tumalizane. Na una bahati wewe sio baba yangu. Yaani ungekuwa baba yangu wewe, ungenyoka hivi kama rula.
Lakini bado sijachelewa. Nitakunyoosha. Sasa endelea kunifuatilia. Unaona jitu zima kubwa jinga.